Tumeleta malalamiko yetu kwa mujibu wa sheria, yamepokelewa, yamesajiliwa. Kama mahakama inashindwa kwenda kwenye hatua zinazofuata kwa sababu inazozijua yenyewe, wananchi ndio muone aina ya mahakama tulionayo. Imezoeleka kwamba mtu yeyote mahakamani hapa ni sawa na mtu mwingine chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema watu wote ni sawa. Lakini kwa Fatuma Kigondo inaonekana kuanzia ofisi ya DPP kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kwa maana ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mahakama yenyewe zinamkingia kifua Fatuma Kigondo. Sasa katika mazingira kama haya mnadhani haki itapatikana namna gani? Lakini sisi kesho tunapeleka maombi ya mapitio, wanaita application for revision, Mahakama Kuu, ili iende ikaangalie kinachofanywa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kuhusiana na mwenendo wa shauri hili ambalo liko mbele ya Mheshimiwa